Man usiba bifukdani adhakira, yule mwenye kupatwa na jambo la kupoteza kumbukumbu, fala yajibu alayhi saum, huyu alazimiki kufunga. Mtu wa aina hiyo, hata kama ni baba yako mzee Ali, ni mama yako, lakini ushaona huyu mzee amepoteza kumbukumbu yake, haufai kumlazimisha afanye nini? Afunge mtu kama huyo. Wabihi aftatat lajnatu daima, na kauli hii na hukumu hii ndiyo wamehukumu maulamaa ambao kwamba wanaotoa hukumu siku zote. Alo, mwanielewa? Wamekubaliana ya kwamba mtu wa kupoteza kumbukumbu hafai kufanya nini? Hafai kufunga. Nenda kwenye kitabu Fatawa Allajnati Daima, kitabu nambari 5 ukurasa 16, hayo maneno utayapata. Ad-dalilu ala dhalik, tuangalie dalili kwenye hilo. Qiyasan ala sabii, mwenye kupoteza kumbukumbu amekisiwa ni kama mfano wa mtoto alladhi la yumayizu, ambaye kwamba hana uwezo wa kupambanua jambo, hana uwezo wa kulielewa jambo. Huyu mzee mwenye kupoteza kumbukumbu au mtu mwenye kupoteza kumbukumbu, hukumu yake amewekewa ni kama mfano wa mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo huyu, japokuwa watoto wa siku hizi shekhe ni mtihani, mwanaelewa? Watoto wa siku hizi shekhe, Allahu akbar, wanafahamu kumshinda hata mtu mzima mwenyewe. Waweza kusahau kitu wewe na ni mtoto mdogo yule, akaja akakukumbusha ukasahau, kama hili jambo ulimwambia yeye. Alo, mwanielewa? Inakuwa ni kama kitu ambacho kina hifadhi. Sasa hukumu yake huyu mwenye kupoteza kumbukumbu amewekwa kama mfano wa mtoto ambaye hana uwezo wa kupambanua mambo fulani. Lihadithi ya Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukia amesema, rufia alqalamu an thalatha. Twarudi pale pale, kalamu imeinuliwa kwa watu wangapi? Watatu. Wa dhakara minhum, na akataja miongoni mwa watatu hao, wa ani sabiyi hatta yakbara, na mtoto mdogo mpaka awe mkubwa, mpaka abaleghe. Kwamba yule mtoto mdogo ambaye hajabaleghe haandikiwi thawabu wala haandikiwi dhambi. Akifanya la thawabu, yule mzazi ambaye amemwamuru yule mtoto alifanya la thawabu ndo anaandikiwa mzazi yule thawabu. Alo, umenielewa? Lakini mtoto mdogo yule haandikiwi thawabu, na akifanya la dhambi yule mtoto haandikiwi nini? Haandikiwi dhambi. Sasa usije ukasema la, hapa nimepata njia. Sasa kama nataka kuiba nitamtumia mtoto ambaye hajabaleghe, nitamwambia nenda sehemu fulani, nenda ukaibe, alafu uniletee. Kiegezo ni kipi? Yule mtoto haandikiwi dhambi, utaandikiwa wewe. Kwa sababu gani? Likulli shay'in sabab, kila kitu kina sababu yake. Yule mtoto alomsababisha akamuibia nani? Kwa hiyo wewe ndio hesabika umeiba, mtoto hahesabiki kama ameiba. Alo, umenielewa? Sasa usije ukapenyeza jambo usema basi hapa kidogo naona pana njia. Uislamu haukupi mwanya wa kufanya jambo la haramu. Sawa jamani, eh? Hadithi ambayo ni sahihi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 2041, An-Nasai kaipokea kwa nambari 3432.